Mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wetu wa lugha ishara anafahamika kama Boniface Maradhi. Na serikali ya Marekani imetoa msaada wa zaidi ya shilingi milioni 150 kwa taifa la Kenya ili kupiga jeki juhudi zinazoendelea za kukabiliana na athari za mafuriko kote nchini. Kulingana na balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman, kati ya pesa hizo milioni 38 zitatengwa ili kuunga mkono juhudi za shirika la Msalaba Mwekundu. Anajiri wakati serikali imetangaza kuwa vifo 6 zaidi vimeripotiwa katika kipindi cha siku 3 zilizopita na kuongeza idadi ya vifo vinavyotokana na mafuriko kufikia 174. Akizungumza wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari na balozi wa Marekani, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alitahadharisha wakazi wa kaunti ya Kilifi na kuwataka wao kujiepusha na maafa kufuatia mvua inayotarajiwa kunyesha maeneo ya pwani na hasa katika kaunti ya Kilifi kuanza leo.
We regret to announce that 6 more deaths reported in the first 3 days, raising the flood-related toll to 174 deaths. 2 deaths, is a mother and child, were as a result of landslide in Gurunga village in Kiambu County, while the other 4 Kenyans died in a gold mine in Kurutiange village, Bukira North, Migori County, is a mine issue. We strongly caution Kenyans against working in mines during rainy seasons and to strictly adhere to alerts and guidelines to avert more fatalities and injuries. Kulingana na utabiri wa hali ya anga, kutakuwa na mvua ambao utaendelea kunyesha kutokea leo tarehe 19 mpaka tarehe 23 Disemba, hususan upande wa Kilifi. Kwa hivyo watu wa Kilifi, kaunti ya Kilifi, tujitahadharishe zaidi na tujihadhari kabisa kwa sababu hatutaki kuwa na maafa mengine.
This new funding is on top of the 120 billion Kenyan shillings the United States provided to support the emergency response and long-term resilience to the drought over the past 3 years. We're proud of our association with the Kenyan government. Our hearts go out to the Kenyan people, and we want to do everything we can to relieve that suffering and partner with great partners like the Kenya Red Cross.
Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa vyuo vikuu vya umma vimelimbikiza bili ambazo hazijakamilika katika mwaka huu wa fedha, wakati ambapo serikali imejitolea kutekeleza mageuzi ya kifedha na usimamizi katika taasisi za elimu ya juu. Akizungumza wakati wa sherehe za kufuzu katika chuo kikuu cha Kisii, Machogu ametoa wito wa kuunga mkono kwa vyuo vikuu vyote ili kuleta mageuzi. Machogu hata hivyo alisema serikali ina wajibu wa kuimarisha vyuo vikuu na taasisi za TVET, huku akiongeza kuwa msaada wa kifedha utatolewa kwa wanafunzi. Kwa upande wake, gavana wa Kisii Simba Arati amepongeza taasisi hiyo akiahidi kuwa chuo hicho kitaendeleza ushirikiano uliopo serikalini katika serikali ya kaunti ya Kisii katika masuala ya afya, utafiti na maendeleo.
I wish to congratulate all the graduates for the remarkable achievement that we are celebrating today. Today is the culmination of years of hard work, dedication and resilience. We are here to share in the joy of your achievement as you celebrate the power of new knowledge, skills and training that you have acquired over the years in this great institution.
My administration is recognizing your outstanding leadership in academia and as one of the distinguished Kenyan scholars with an established track record. I therefore welcome you to Kisii, even as we explore more partnership between Kisii University and the county government of Kisii, such as the establishment of the medical school at KTRH, the Kenya UK Health Alliance, the proposed affordable housing scheme, the partnership in research and training in agriculture sector. I take this opportunity to promise that as a county government, we will endeavor to actualize the Kenya UK Health Alliance project in collaboration with other project players.
We will also seek to uphold the good working relationship between my administration and the university.
Na Rais William Ruto na mkewe Mama Rachel Ruto hii leo wameandaa sherehe za Krismasi kwa watoto wa wafanyikazi wao katika ikulu ya Nairobi kama ilivyo desturi. Katika karamu hiyo ya siku nzima, watoto hao waliburudishwa na aina nyingi za burudani ikiwemo muziki, majumba ya kuruka, uchoraji wa uso na michezo ya video kati ya nyingine. Mkuu wa mawasiliano katika halmashauri ya bandari nchini Bernard Osero amewapa changamoto wanafunzi na wataalam kukumbatia mafunzo ya kiufundi yanayotolewa na taasisi za kiufundi TVET ili kupata maarifa ya kiufundi yanayoendana na mahitaji ya soko la ajira. Akizungumza wakati uzinduzi wa taasisi mpya ya TVET jijini Nairobi kwa jina New Dimensions, Osero amewataka vijana kutopuuza mafunzo ya kiufundi huku akiyataja kwa muhimu sana wakati huu taifa la Kenya linaposhuhudia ukosefu wa nafasi za ajira. Nicholas Kivite na taarifa hiyo.
MC, allow me to
Akizungumza katika uzinduzi wa taasisi mpya ya TVET mjini Mombasa, mkuu wa mawasiliano katika halmashauri ya bandari nchini Bernard Osero amewashinikiza wanafunzi na wataalamu kufanya kozi fupi za kiufundi zinazotolewa na vyuo vya kiufundi TVET ili kupata maarifa zaidi yanayohitajika katika mazingira madhubuti ya kufanyia kazi. Osero vile vile ametoa changamoto kwa taasisi za elimu ya juu kutoa mafunzo mafupi ya kiufundi katika masomo mbalimbali ili kuwapa wanafunzi ujuzi wa kiufundi unaohitajika katika sekta mbalimbali kwenye mazingira ya kazi.
Those who have already graduated with degrees, but they need more practical touches by doing shorter courses which are practical oriented in the different fields which they are training. I know one of those fields will be in the logistics, like areas of clearing and forwarding, shipping, and etc., because that's really what serves not only the country, but this region. We will want to give our support as members of the corporates, both private and public, to such institutions, because we know without proper training and education, you can't get it right in service delivery in our industries.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa chuo cha New Dimensions Ann Mburu ameunga mkono usemi wa Osero akisisitiza juu ya hitaji ya kuyapa kipaumbele mafunzo ya kiufundi, huku akidai kuwa mafunzo hayo yanatoa maarifa yanayoendana na mahitaji ya soko la ushindani.
Our keynote.
Vilevile amewaomba viongozi wa serikali ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati na kuwafadhili vijana wa eneo hilo wanaozuiwa na changamoto za kifedha kufanya mafunzo hayo ya kiufundi.
Another thing we would ask the locals or the community or the government from this place is to support their youth, because most of the youths, and especially the young people, they have lost. They don't have that capacity to go and maybe to enroll into the various programs we are loading. So we urge the government to come in handy to support them To give them in ways of bursaries, in ways of supporting them. And also we are asking people of goodwill, the corporate and other organizations to help our youth.
Nikiripotia Dira, mimi ni Nicholas Kivite.
Na maafisa wa polisi wamemzuia seneta wa Busia Okiya Omtatah kuwasilisha madai ya vitisho vya kifo dhidi ya Rais William Ruto. Omtatah alitimuliwa kutoka kituo cha polisi cha Nyanchwa baada ya jaribio lingine la kuwasilisha ripoti nyingine katika kituo cha polisi cha Mosocho huko Kitutu Chache Kusini. Omtatah anadai kuwa Rais Ruto alitoa vitisho vya kifo dhidi yake na wengine kwa kutatiza sera zake za makazi wakati wa hafla ya kanisa katika shule ya upili ya Cardinal Mosocho ambapo aliendesha harambee ya kuchangisha pesa.
The whole purpose of what the president said, and if you look at everything where people are murdered and killed, the first step is to dehumanize them. Call them cockroaches, call them whatever. In this particular case, the president referred to me and my group as crooks, wakora, whom is going to slash. So already they have dehumanized us, and so eliminating us will not be eliminating human beings. He will be eliminating wakora. So concerned about my own life, that the president issued that death threat and already dehumanized me, and because I live under the jurisdiction of Langata Police Station, on Sunday I went to Langata Police Station, making an attempt to report this matter, to get an OB. I was kept there for more than 6 hours, being taken around. Eventually, one of the junior officers came and said, my brother, the discussion I've picked is that they are not going to record your statement. And what I would advise you to do is to go to the crime scene where the crime was committed. That's in Kisii. Go to Kisii in Mosocho and make a report in Mosocho. I'm sure those policemen will not be able to refuse. Because here, when they refuse, they might even argue that the question of jurisdiction, although it happened on national TV for you, they might argue that the question of jurisdiction does not allow them to be the first point of complaint. So taking that advice, I tried to get a flight yesterday to Kisumu or to Homa Bay. All the flights were booked until after next week. I could not get a flight.
Na kwingineko ni kwamba gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema ukusanyaji wa mapato katika kipindi cha miaka 6 iliyopita umeongezeka kwa asilimia 257. Akizungumza alipokuwa akitoa hotuba ya hali ya kaunti kwa bunge la kaunti, Njuki amebainisha kuwezekano wa kupokea mikopo kwa kaunti ungeimarika ikiwa mapato zaidi yatakusanywa, hivyo basi kufungua nafasi malipo zaidi kutoka kwa serikali ya kitaifa. Gavana Njuki ambaye anahudumu kwa muhula wake wa pili kama gavana amebainisha kuwa juhudi za uongozi wake katika kuimarisha sekta ya afya, akisisitiza kuwa alikuwa katika harakati za kupandisha hadhi baada ya hospitali za ngazi ya 3 hadi ngazi ya 4 katika jitihada za kupunguza kongamano wa foleni katika hospitali ya level 5.
Tharaka Nithi is on a growth trajectory. Where we are at the moment and where we were in 2013, we are totally a different county, because from gross domestic product of about around 30 million, 30 billion, now we are about 99 billion, thereabouts. It means that our people really have increased the income that they have in their pockets. This is contributed to the fact that our people have opportunities because of the devolved system of governance. They have more opportunities in agriculture and in trade, and improved infrastructure in both trade and communication has enabled our people to work more and be able to earn. It therefore means that devolution is working. It just needs support, and it should not be marred with what we call negative politics.
Taarifa hii inatukamilishia taarifa za Dira ya Hope TV jioni leo. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu na pia kwa leo tuweza kufanikisha taarifa hizi. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri lugha ishara amekuwa ni Boniface Maridhi.